Basi wapenzi na wadau wa Kulubwezi Family Next Level Studio, ninayo furaha sana kuwakaribisha katika kitu kipya kabisa wanakiita Under the Black Moonlight, chini ya mwanga mweusi wa mwezi. Huyu ni Vasco DJ the Magic Voice toka Kulubwezi Family, na kupitia 0712311991 utampata Vasco, lakini pia kwa 0712048414 itakuwa sio mbaya kama ukipiga pia. Tukiwa sambamba na Abu wa Vikindu ambaye anakupatia kazi safi za Kulubwezi Family, na mzee mkubwa anamuita Mtawa Video Library toka pande za Chanika, naye ni mdau wa nguvu wa Kulubwezi Family. Mcheki upate kuburudika zaidi. Sehemu ya kwanza Under the Black Moonlight, tukianza na simulizi ambayo anasimulia kijana unamuita Hanson Jin.
나의 아버지는 정원사였다.
Anakwambia babangu ni mtunza bustani na kila katikati ya mwisho wa mwezi huenda porini uko mbali sana, na huwa anasema kwamba anaenda kupalilia bustani yake huko.
돌아오는 아버지를 에게 홀렸다.
Watu husema kwamba babangu anasumbuliwa na mzuka, na wengine walifika mbali wakasema kwamba babangu ni muuaji, ana historia ya kuua.
미쳐버려. 그 집 정원에선
Sema katika eneo hilo ambalo huwa anasema anapalilia bustani, baada ya kumfuatilia niligundua kuna nyumba kando yake, na hiyo nyumba huwa inatoa harufu kali ya maua pori.
이상하게도
Na cha ajabu ni kwamba kadri baba anavyozidi kupalilia bustani yake, basi mimea huwa inamea zaidi na zaidi, na kando yake huonekana kama kuna kaburi fulani hivi. Mzee ndo huyu, inaonekana kuna kitu ambacho alishai kufukia hapa kwa maelekezo ya bosi wake au mtu ambaye anamfanyia kazi ambaye ni mwanamama fulani hivi, huyu hapa ambaye anaonekana. Hatujajua alifukia nini na kuna siri gani kati ya mtu na bosi wake huyu. Tutapata kujua mbele zaidi. Lakini hiyo ilikuwa ni miaka 7 ambayo imepita.
그 집
Ila then kijana akawa amekuwa mtu mzima, yupo chuoni sasa. Asema ile harufu nilikuja kugundua nikiwa mtu mzima kwamba ilikuwa ni harufu ya maua pori, bali ilikuwa ni harufu ya maiti. Lakini sasa
들꽃 냄새가
ile harufu ya maua pori kama anaanza kuisikia tena hivi. Anamtazama binti ambaye anamuita Wolha. Wanasoma chuo kimoja ambacho ni chuo cha sanaa ya uchoraji na upakaji wa rangi. Yupo hapa. Inaonekana anataka waambie kitu hawa watu wawili ambao ni wapenzi, binti Solha na mtaalamu huyu hapa ambaye ni Lee Kang-woo. Kuna kitu anataka waambie lakini ana sita. Binti anamuita Kang-woo baby. Wow. Ikabidi waondoke wapenda nao wawili. Jamaa anawatazama mno kana kwamba anawafahamu au anajua siri fulani ambayo ipo baina yao. Nyie, hiki ni chama cha uchoraji. Sasa kiongozi wao anakuja. Anamkwara huyo.
기차표
Aambia tumefanikiwa kupata tiketi za kwenda kwenye picnic.
여행 장소는 물향.
Yaani ni eneo zuri linapendeza kweli, tutapiga mapicha, tutakula, tutaenjoy. Lee Kang-woo ametulipia kila kitu. Walifurahi mno. Lee Kang-woo ni mtoto wa kitajiri afu ni mwanachama pia. Sema nyie mnafurahi kwenda kula tu, kuchora kwenye hata mjui, pumbavu kweli. Sasa leo kuna mwanachama mpya alikuwa anakuja hapa. Ni Festia huyo, amemzidi darasa lakini ndio hivyo anataka ajiunge naye.
나도 껴줘.
Akaambia na mimi nitajumuika nanyi katika hiyo trip yenu, picnic yenu.
가이
Sema hatuwezi memba, umekuja leo leo na leo leo nataka mtoko na sisi. Haiwezekani. Kwanza hata vipindi waga udhuri.
내 반말이야 이씨. 아, 갑자기 기분.
Ushanivuruga hapa, mood yangu isharibika, ngoja nisepe. Akaondoka. Akasema jamani, mimi sioni kama kuna ubaya. Chama chetu kina wanawake wengi kuliko wanaume na huyu ni mwanaume, bora ingia aweke uwiano bwana. Tumpe tu test hapa, kama ataweza atajiunga. Wakampatia ubao pale. Body drawing board.
aweze kuchora. Anamwambia una dakika 30 za kuchora chochote ambacho unakiona hapa.
기둥 그리던가.
Kama huwezi chora hata sifuri tu au pipa au chochote kile, hata mdoli chora, lakini mwisho wa siku tuone uwezo wako kuchora. Jamaa akakaa pale.
이런 거 시키면
Binti Wolha akasema sio vizuri leo leo mnampa test ya kuchora, si aje kuchora hata kesho. Jamaa akamuuliza unapenda nikuchore nini?
비너스.
Sema kama unaweza chora Venus de Milo. Ni mchoro wa mwanamke fulani hivi maarufu mno. Ni mchoro wa huko nchi za kimagharibi, Ulaya na Marekani. Venus de Milo, wachoraji nadhani mnaufahamu vizuri mno.
네? 완전 분위긴 다.
Sasa wanaanza kumteta kwamba huyu ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza na huwa haingii darasani wala huwa haongei na mtu.
랑 시험.
Lakini cha ajabu matokeo yakija ana mabanda tu ma A+.
네.
Watu wanasema kwamba huenda aliachwa na mwanamke, wengine wanasema kwamba ana mzimu na msumbua, ndio maana huaga haongei na mtu.
더 신기. 여자한테 시련.
Yaani watu wanamuogopa kweli.
눈만.
Ndio hivyo hivyo alivyo, sijui anaumwa, sijui vipi, asemagi na mtu. Wanamteta, lakini jamaa anasikia, anavunga kama asikii. Na amejiunga hapa katika hiki chama maalum kwa sababu maalum. Sema vipi, nishachora, msisumbue tena.
선생은 보지도 않고 그렸어.
Sema jamaa hata hajaangalia hata mchoro, lakini ameweza kuchora vizuri.
배운 거야.
Na amegundua hata mwanzo, yani chanzo cha jua kipo upande gani. Ikabidi wamkaribishe. Lakini cha ajabu wala kutaka mkono wa binti Wolha.
이렇게 봐.
Mpenzi wa Wolha amekuja ambaye ni Lee Kang-woo.
아,
Mnashangaa huyu jamaa. Karibu bwana. Nafurahi kukufahamu. Lakini naye pia hakumpatia mkono. Yaani kana kwamba akiwapa mkono atakufa vile. Akamshangaa huyu jamaa huyu mzima kweli.
서양
Mkali wa hizi kazi.
이강호
Wewe ndo prince wa kichuo bwana. Wewe Kang'u, kila mtu lazima kufahamu kwa sababu kwanza una pesa na una kipaji cha kuchora. Achana huyu mtoto wa miaka 9 ambaye anajiunga leo kwenye grupu, afu anajifanya anajua. Ilikuwa ni kijembe kwa Hanson Jin. Basi leo majira ya usiku Lee Kang-woo akiwa na mpenzi wake Ulha, mpenzi anataka mdori, mdori unauzwa gharama. Binti akasema usinunue, sitaki nikufilisi.
그러면
Ambia kwa hiyo kama hutaki unifilisi nikaibe. Ngoja nikaibe basi, maana kuiba si utoe pesa. Akaiba akakimbia. Tukimbie. Jamaa mnazo kweli. Anasema hii hapa nishaiba. Sasa hizi utalala usingizi mnono. Sasa mimi nilikwambia uibe.
누가 훔친 거 가지고 싶대?
Mimi nilikwambia ununue, wewe umeiba.
10,000원 넘는 거 사면
Na niliogopa nikinunua nitasema nafuja pesa.
아저씨, 소리.
Wewe jirani, mimi ni mzimu, mimi ni mzimu. Anamtania. Binti kabidi acheke tu, bwana anampendaga huyu jamaa hakuna. Akamkumbatia. Sasa huyu jamaa kumbuka ni mtoto wa familia ya kitajiri, mtoto wa pekee. Amekuja dereva wake hapa na bodyguard pia. Anambia nakupeleka nyumbani saizi muda umeenda.
저 버스 타고 가.
Anasema wewe nenda nyumbani, mimi nitarudi baadaye na basi. Sitaki unibebe leo. Akakataa. Lakini mama alisema lazima arudi naye. Kumbe aliacha pale kama cheki fulani ya pesa nyingi tu. Jamaa alicheka akasema pumbavu, ngajua ameniibia, kumbe kaniachia fedha nyingi hivi. Basi leo ndo ilikuwa siku ile ya picnic. Watu wamekuja huku, grupu zima ni chama kizima cha uchoraji, wakali wa kuchora wapo hapa. Binti akawa anajaribu kumchekesha jamaa, lakini jamaa ndo hivyo yani. Kauzu kinyama bandidu.
그대는 그윽한 저 달을 닮아 따뜻하게 나를 보며 웃는다. 날아가듯 지난
Wenzake akiwa na chola, Hanson Jin alikuwa ni mpweke mno.
모습
Wakati huo mzee mzima Lee Kang-woo akiwa anampigia gita mrembo kama kawaida, huku mrembo akiwa na chola. Mambo alikuwa ni bamba zaidi, huwezi amini mambo. Ilikuwa ni furaha isiyo kifani.
기억들.
Sasa mtaalamu alikuwa ametoka, amemwacha mpenzi wake hapa. Mara Lee Kang-woo akawa amekuja. Binti anajua ni mpenzi wake. Kumbe sio wewe.
이강호랑 헤어져.
Anaambia naomba uachane na Lee Kang-woo haraka iwezekanavyo.
Nasikia harufu ya maua pori kutoka kwako.
그게
Harufu ya maua pori? Unazungumzia nini?
장.
Muache Lee Kang-woo haraka iwezekanavyo, la sivyo utakufa. Kama unataka uishi basi muache Lee Kang-woo. Alafu akampatia picha fulani hivi, mchoro ambao ameuchora, sijui kautoa wapi. Binti aliingiwa na mashaka makubwa, lakini baada ya kufungua ile picha, aligundua kuna mchoro wa ndege wa porini, ndege ambaye huwa anakula maiti. Sasa hii jambo likawa kidogo limemshitua mno binti. Nini hiki? Kwa nini ananitumia hii? Basi hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza tu, na huu ni mwanzo tu wa kigongo na kiita Under the Black Moonlight. Utapenda mbele zaidi, huu ni mwanzo tu. Esa Vasco Digi the Magic Voice. Asante na karibu katika sehemu ya pili hii hapa tunaunganisha.